Si hata wewe unasemanga, for example, unaambia mamako, if it's not for your mom you will not be here, si ndio?
My mother gave birth to me.
Yeah, exactly.
What have you given birth to?
You say our social media.
Ah? Our, not my.
Like ni mimi, ni kazi yangu.
Hey guys, thank you so much for clicking into this video. Thank you so much for the love. Hey, leo niko na mengi ama niko na machache sijui. Mali Mungu atanifikisha. You guys, ebu ona hii. Umeona hiyo video nimeweka hapo mbele, hiyo ka clip kani ka seconds. Yo. Si guys ni hatari sana. Imagine ati mtu anakuambia ati my mom gave birth to me. What have you given birth to? Yo. Na ukumbuke sasa mtu anakuambia umekaa naye like 4 years, jamaa sema sijui ni 5 years, hawana mtoto. So na wamekuwa wakitafutanga mtoto for long. Hata nyinyi sijui kama mmekuwa mkifuatilia stories zao watu kwa YouTube yao na channel na nini zao na accounts zao. Kuna venye ude anakujanga saa zingine, yaani ni kama mtu anatamaningi, ana feel. Anakuja saa zingine kwa anasema mtu, hata kuna siku waliona kwa channel yao wamesema wametafuta mtoto mpaka wamekosa, mpaka kuna siku wameenda kwa kupimwa. Nimeiona by the way kwa channel yao. So hii kitu ni kama wanatamaningi kupata mtoto. So mtu akikwambia hivi na mnaishi na yeye na una mtoto, unafikiria nini? Ni nini inakuja kwa kichwa yako? Si ni jambo moja ya tuseme red flag ama ni yellow flag ama tutaita nini round hii? This is very wrong. Hufai kuambia mtu hivi. Hii ni njia moja ya kukudhalilisha tu. Mimi hata nimesikia story ya kijana ameshangaa. Unajua jamaa hawa watu wana trend. Unajua nimeshindwa na trend nini? Nibidi nifuatilie story vizuri, nione ni nini inaendelea kwao. Nimeenda nimefuatilia pole pole, nimekuja kugundua kumbe wanakuja wanaandika mambo ya. Alafu guys, unajua once you are in a relationship ama uko kwa marriage, you don't need to post everything kwa social media. You don't need to post anything kwa social media. Cause ukipost kila kitu kwa social media, it's like unajipeana nje. Unajipeana. Ufai kupost everything kwa social media. Okay, ama yani you don't need to post, cause once una post anything kwa social media, just to know some of, yani content creators ni content creators tu. Acha tu nikwambie. So I was saying content creators ni content creators tu. Kwa hiyo atapik na atakuja atachukua kitu yenye umeongelea na itakuwa kama fimbo ya kukuchapa. Kwa atakuja ataichukua aenda iongelee venye umesema. Sasa hebu ona vile huku venye huyu jamaa ameambia huyu msichana, my mom gave birth to me. I hope guys umesikia hiyo clip hapo mbele. Sasa kama anaweza manage kumwambia hivyo na ni kwa kamera, anamwambia hivyo kwa kamera na vitu zingine mingi zenye tu amemwambia, hata nitaweka hapa tena clip nyingine msikie venye amemwambia. Alafu msikie mniambie kama hiyo kitu ni right ama hiyo ni wrong. Hiyo sasa hiyo ni nini shwari? Once umeolewa, usifai kupost na kitu unapost kwa social media, wewe jua tu hiyo ndio kitu yenye itachukuliwa na itakuja ikuchape kesho. Sikudanganyi juu yani our couple ni couple tulikuwa yani couple pendwa, tumewaamini, yani tumewaamini sana juu hawa wanakuanga na vibe poa. Yani vitu zao zinakuanga tu perfect. Vitu zao zinakuanga tu perfect. Yani venye wana machingi, venye wana nini, yani kila kitu yao inakuanga tu poa. Sasa then boom, wameamka sijui na gani, sijui ama sijui ni nini imeanza kuingia, ama ni hiyo kitu ya kupata mtoto ndio imewaingilia sasa, imewaingilia sana. Alafu the way huyu jamaa anaongea, it's like huyu jamaa amekaa na huyu dem sana mpaka apati mtoto, mpaka amini. Unajua once ukaa na mwanaume sana alafu upati mtoto, kuna venye kaheshima kanashukanga pia, hata familia pia na kwa hivyo wanakudharau wengi pole pole, lakini wakuoneshangi. Alafu tena nasikia story nyingine, huyu dem alilipanga mahari ya ati yeye alipanga mahari ya mahari, alijilipanga mahari, yani in short yeye alijilipianga mahari. Si kuna sasa ni vitu nimeona amesema hivyo. Yeye alijilipianga mahari. So u jamaa kulingana venye unaangalia venye ana throw words za kukera huyu msichana, ni kitu ni very dangerous. Ni very dangerous. Acha niweke clip hapo msikie vitu zingine zenye anamwambia.
You're too comfortable that you forget to brush your teeth sometimes. You're too comfortable that sometimes unaona tu chakula imebaki kwa braces zako.
Babe, I don't think there's a time yenye nimekuwa comfortable nikakosa kubrush meno.
Alafu you're having a bad breath.
I don't think so.
Babe, si mimi nakwambia.
Because sijaikuwa na bad. Kwani babe, braces inaweza leta halitosis na sijaikuwa nayo?
Babe, it's something that happens and it's normal. I'm not saying it kwa ubaya. Mdomo wako inanuka. For real inanuka.
Hiyo ni uongo.
Inanuka.
No, hiyo ni uongo.
Saizi yote ukiangalia uko na bado uko na like close up yako bado meno yako kuna vile inakaa. Angalia vizuri, angalia hii side.
Nimetoka tu kubrush saizi.
Angalia hii side babe. Si ndio ni maharagwe? Ni maharagwe ulikula jana babe.
Hakuna.
I'm being honest and very serious.
Hakuna. Mi hata sijakula maragwe jana. You are lying.
Simekula tu nini inaitwaje? Usiku supper na nilibrush meno.
Babe, I'm not telling you this for an argument. I'm actually telling you.
No, me I'm not arguing by the way, babe.
I'm serious, babe. You're having a bad breath. Halitosis.
Acha nisikie.
Yeah.
Sisikii. As a matter of fact, nanukia Colgate.
Nakwambia uchange.
As in, ni change nini sasa?
I don't know. Enda Celestial kuoshe meno tena. I don't know.
Babe, siwezi osha saizi na braces.
Sijui cha utafanya juu mdomo wako inanuka.
You, the first thing walifanya, by the way, no, that's now being rude. The first thing walifanya ni waliniosha meno.
No, mdomo wako inanuka. Unajua babe, nakwambia kuzeleza hapana, hapana, oh nini, mdomo wako inanuka.
Like, mbona una shout?
Uko na debris kwa mdomo. Ukikula again umekuwa too comfortable. Hau brush meno yako as often.
Na babe, unataka kusema hujai niona nikibrush meno?
Una brushing but brush as often.
Alafu mbona una shout? Acha kushout.
Okay. Mdomo wako inanuka.
Okay.
Change.
Me, I honestly don't agree with you.
Change.
Like, I change what?
Babe, so babe, nikwambiaje?
Because I brush my teeth and my tongue and you see it often. Na mi hadi natembeanga na floss na nini?
I'm telling you, umekuwa too comfortable. Umekuwa too comfortable. The thoroughness ulikuwa una brush na meno, you're not doing it anymore. You're having bad breath. Chakula inabaki kwa mdomo. Unajua sometimes unaona usiku.
Hmm?
Sometimes usiku uko zile za kwani nilibeba packed lunch ko hey.
Usiku. Nikiwa nimelala.
Hey.
Uongo.
Okay. Mimi nishakwambia. Change. Ama uende Celestial wa
Hata nimeshaboeka na hivi.
No, see, I've been telling you the truth, babe.
I don't feel like that is the truth.
I'm telling you the truth.
It's not the truth.
So nina force ukiwa na bad breath. So nivumilie ukiwa na bad breath nisikwambie.
It's not bad breath.
Oje realize babe, siku hizi sikukiss as often. I don't kiss you as much.
Wow.
The reason I don't kiss you as much ni juu uko na bad breath. Sometimes nashindanga hata kuambia babe uko na chakula kwa mdomo. 'Cause ile thoroughness.
Haya, kujeni sasa tuongee. You guys, mnaona, hebu niambieni mnafikiria nini kuhusu jamaa? Huyu jamaa hiyo ni nini kama sio red flag? Ama hiyo ni nini jamaa inaendelea? 'Cause how can someone throw words kwa anakurushia maneno hivyo indirect ati in the name of ati hey, hapana, no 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 no, hey, kuna vitu zingine hazifai, but ni vile tu nimewaambia guys, ukiolewa ama ukiwa kwa relationship, don't post everything kwa social media. Just post vitu kidogo kidogo sana, usipost. Unajua hawa wamejenga kwa mtandao sana mpaka stories zao kama hizi deep wanakuja kuziingia kwa mtandao. Sasa unakuta hizi vitu watu wanawachapa nazo, watu wanawatukana, watu wanaongelea vibaya. Hata ukisoma some comments za hii video utalia. Mbona huyu msichana ameongea mpaka akalia? Na kwa the other video nimewekea kwanza pia mpaka amelia. Hiyo video ukiangalia mpaka kwa mwisho amelia. That means ana feel, lakini aoneshi huyu jamaa ana venye hizo vitu zinamuumiza. I think venye anafikiria maybe venye alipeana mahari ndio sijui ama sijui nini namfikiria. Juu nasikia juu amesema yeye alijitolea mahari. Juu jamaa kuanga na pesa. So sijui kama I don't know what is the point ya kujitolea mahari, but sasa unajitoleaje mahari? Utajitolea huyo mtu atakuheshimu aje sasa? Lazima mtu asweat. Lazima mwanaume asweat. Akulipie, agharamike, akugharamikie so that hata atakuheshimu, ataheshimu familia yako. Lakini ukienda kujitoa tu unajilipia mahari, we I'm very sorry, hata mwanaume hawezi kukuheshimu. Hata kama atakuheshimu itakuwa short kidogo sana. Na guys, mimi sasa kusema sana. Ebu toa maoni yako hapo comment section. What do you think of this video? What do you think of this man? Hizi ma words yanathrow kwa huyu msichana ni red flag ama ni nini? Because we mimi nasikia zinani hit. We mimi sasa imagine nimefeel huyu msichana. Mimi kwangu zinani hit sana.